Leo sitarejea yale tuliyozungumza kwa sababu mengi yalikuwa ya kwetu wenyewe, na kwa hiyo nita endelea kusema kile ambacho leo jioni nasukumwa kwamba kwanza kinafanana na sisi katika maana ya sisi wote pamoja, lakini pia nilipokuwa najiandaa kwa semina sikuwa nimejua kwamba kuna kugawa makundi. Kwa hiyo nilijiandaa kwa ajili ya kufundisha vijana wa kike na wa kiume katika siku zote tatu, lakini sikubadilisha somo lolote. Nilifundisha la kwanza, la pili na hili la tatu siku ya leo. Kitu kidogo tu ambacho kitakuwa tofauti na wakati nilipokuwa naandaa ni kwamba mmeleta maswali yenu mengi. Nimepata maswali 22, lakini kuna mengine yanasema A, B na C. Kwa hiyo nimepata maswali 25. Na ni maswali ya kutoka kwa wasomi, ni maswali magumu, sio maswali ya kitoto. Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba haya yote kama nikitaka kuyajibu nitafanyaje? Na kwa hiyo niliamua kuyagawa katika makundi matatu ya mambo matatu niliyotaka kuzungumza. Na kwa kweli hakuna lililokwenda pembeni. Yote yaliingia kwenye makundi yale matatu, isipokuwa maswali matatu ambayo niliyatafutia jina, nilisumbuka sana maana kwa kweli yako hewani. Nikaita tu maswali ya kichokozi. Maana hata Yesu alimuuliza, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Ilikuwa ni swali gumu sana kuliko tunavyoweza kulitafsiri. Lakini kwa hiyo kuna maswali mengine yaliyokuja tu kwa kisoka ya kichokozi. Mtu akuuliza hivi, mwanaume ana mbavu ngapi? Sasa hayo maswali, lakini nayo nitayajibu kwa sababu huyu mtu aliyeuliza alikuwa na maana, na kwa umri wetu toka tulipokuwa vijana tumekutana na maswali ya aina hiyo na yalikuwa na maana kubwa. Kwa hiyo hakuna swali lolote ambalo halitajibiwa. Maswali yote ambayo mliandika yote yatajibiwa kwa neema ya Bwana. Kama nilivyosema, mimi nimejipanga kuzungumza mambo matatu, na nilipokuwa nayangalia niliona kama vile yanajipanga kwa vipindi au mambo yanayohusiana na somo tunalojifundisha ambalo linahusu mahusiano, na mmeliita semina yote mahusiano yenye tija. Kwanza kabisa kuna maswali ambayo yalikuwa ana mambo ambayo nitaka kufundisha yanayohusu wakati wa kuchumbiana. Sasa nikisema hivi inanipa shida kwa sababu mara nyingi watu wanapoanza huwa hawaanzi siku ya kwanza, wanaitwa wachumba, lakini ndio maana yangu, kile kipindi cha mambo yote yanayozunguka hapo. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la kwanza nitakalo lizungumza. Alafu kuna mambo yanayohusu usafi katika mahusiano. Na kwa hiyo sizungumzi usafi wa mwili, hayo naamini dada walizungumza, wakaka tulizungumzana kidogo jana, lakini nazungumzia sasa usafi kimahusiano. Mahusiano ambayo Mungu akitizama anavutiwa nayo. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yaliulizwa hapo, si mengi, lakini nitakaa hapo kidogo tuzungumze mambo ya msingi. Na najua kwamba nazungumza na vijana wakubwa, nazungumza na vijana ambao wamekwenda shule, kwa hiyo sina haja ya kwenda sana kisiasa. Leo nitakwenda kigumu kigumu hivyo hivyo. Sana nazungumza na vijana. Amina. Amen. Na jambo la mwisho, kuna maswali yaliyoulizwa ambayo yalikuwa yanahusiana na mambo yanayotokea katika kipindi kile cha mahusiano. Tujimanage namna gani? Sasa tuzungumze usafi kama usafi katika mahusiano, lakini tunazungumza juu ya utawala, namna ya kujitawala, namna ya kujidhibiti. Mengine mmeisha yasikia katika siku mbili za kwanza, na kwa hiyo nitajaribu kujikita hapo. Sasa jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo na ndilo wakati ule wa uchumba wenyewe, na nilikuwa nimetaka kusema katika kipengele hiki kwa sababu mambo yanayohusu mahusiano ni mengi mno, hatuwezi kabisa kuyamaliza kwa siku tatu, na hata tungepewa wiki, kwa sababu kwanza jambo lenyewe ni complex, lina mambo mengi. Kama ningesema kila mtu aulize swali, si ajabu kila mtu angeuliza swali la tofauti, kwa sababu mambo yenyewe yako complex kiasi hicho. Kwa hiyo nikamwomba Mungu Nizungumze nini katika kipengele hiki cha kwanza? Na kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniongoza Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14, msifungiwe nira na wasioamini. Na kwa hiyo nitasoma neno lile, na baada ya kusoma nitazungumza, na baada ya kuzungumza kwa ufupi nitaanza kutembea katika masuala ambayo itakuwa labda sijayapitia katika mazungumzo yangu. Najua kwamba muda wetu uko namna gani, kwa hiyo Mungu atusaidie tuenende na wakati wetu. Katika mlango ule wa 6 wa Korintho wa pili mstari wa 14, neno la Mungu linasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana asifiwe sana. Neno hili wakati Paulo analiandika katika waraka akiwaandikia Wakorintho, hakuwa anazungumza juu ya mahusiano kama tunavyosema leo, tunavyozungumza leo. Paulo alikuwa anazungumza juu ya mahusiano ya jumla kati ya kanisa ambaye ni wewe na mimi na ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo hili linaweza likaingia sehemu nyingi, na ndio maana ukisoma kwa uangalifu utaona kwamba hata yeye anazungumza juu ya kutokufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tutafungwa pamoja na hatuna njia ya kuchomoka. Tutakwenda darasani, mwalimu ndiye atakayepanga discussion groups. Unajua nayo ni nira, eh? Mimi ni mwalimu najua. Wakati mwingine tunatoa projects na inabidi mfanye kwenye groups. Samia anawaambiaga ukweli kwamba yeyote ambaye hatafanya assignment, ambaye hatafanya project, nitamjua. Kila mwalimu ana mbinu zake. Lakini ile kwamba mnafanya pamoja, ile ni nira. Si mnafahamu nira ni nini, eh? Ile ya kulimia, na ufungwa hapa, mfungwa huku na huku, halafu ili uweze kufanya kazi pamoja. Na kwa hiyo ni jambo pana zaidi, lakini tunapozungumza juu ya mahusiano kati ya kijana wa kike na kijana wa kiume, na jambo hili linazungumza tusifungiwe nira, anazungumza kuhusu uhusiano pia uliopo kati ya nuru na giza, kati ya hekalu la Mungu na hekalu la Beliari au hekalu la Ibilisi. Vijana wangu niwaambie kweli ya Mungu ilivyo. Mungu hakusema mahali popote kwenye Biblia ya kwamba ninyi nyote mliokaa hapa mtaingia mbinguni. Kuingia mbinguni sio choice ya Mungu. Kuingia mbinguni ni choice yako wewe. Ndio maana Biblia inasema wote waliompokea, sio wote aliowakamata na kuwaingiza kwenye imani, wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Hili ni jambo la msingi kuelewa, kwa sababu injili imechakachuliwa siku za leo. Kuingia mbinguni ni choice. Yaani wengi hawataingia, na wengine labda wako hapo wananitazama, wananisikiliza, na ni sawa tu, kwa sababu alisema ni Mungu kwamba tazama, njia inayokwenda upotevuni ni pana na wengi wanapita huko. Kwa sababu kukaa katika wokovu, kama unataka muulize mzee huyu hapo, huyu Chisolo, mimi namfahamu toka nilipomuona, sijui kwa mwaka 78, sijui 77, chuo kikuu cha Dar es Salaam 77, yes it's true.
77. Na hatukupita njia rahisi. Tumekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 40 na hatukupita kwenye njia ya mteremko kwamba imani ni tambarare. Imani ya Kikristo haifai watu waliolegelege, watu walegevu, watu wanaofikiria ni tambarare. Imewatema. Hata watu wavivu tu wasiofanya kazi, fikiria, wameokoka, wanaishi maisha matakatifu, hawafanyi kazi, hawazai matunda, amesema atawakata, tupa moto. That is the gospel. Hiyo ndio imani ya Yesu aliyepanda msalabani, ambaye anashuhudiwa na Paulo kwamba alidharau aibu, akabeba msalaba na akatundikwa kama aliyelaaniwa. Haleluya. Tunazungumza habari ya mahusiano jioni ya leo. Yaani simami hapa kuanza kuchapa injili, lakini kuelewa habari hii anayosema Paulo kwamba tusifungiwe nira na wasioamini halijawahi kuwa jambo rahisi, na hasa kwa vijana. Safari ya mbinguni is very serious. Yaani usipojizatiti tunakuacha kabisa kabisa. Take it from me. Nimeona wengi walioanza vizuri wakafika njiani wakababeka, na sasa hivi mnaona mambo yenyewe yanavyokwenda. Hata kwenye fellowships watu wamekaa ovyo ovyo kwa sababu kwenye mahusiano na Bwana Yesu ni Bwana wao, wanafikiri kwamba maisha ya wokovu ni hivyo. Hapana, tuambiane ukweli, sisi ni watu wa kileo, ni watu tuliokwenda shule. Kama unataka kwenda mbinguni, it's your decision. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima mtu amue kwa kujua gharama. Ndio Biblia inavyofundisha. Sasa msifungiwe nira na wasioamini. It becomes so easy, inakuwa rahisi mno kwa mtu aliyekata shauri kwingi kwenda mbinguni. Ukimwambia kijana tu hata wa mtaani anayeanza kufundishwa kutumia drugs, usitumie hii, ni utumwa mbaya, atafikiri wewe ni kwa sababu umeokoka na hujui starehe zao. Lakini tunaona wanavyoteseka. Mungu hajawahi kumkataza mtu kitu chochote cha furaha na amani, lakini wengi wanakosea wakati wanapoanza hatua ya kuingia katika mahusiano ya kweli ya Kikristo, kwa sababu hawawi waangalifu na wametuletea watu wasiookoka kabisa kabisa. Anakuambia mchungaji, sasa mimi naona wakaka wote pale kanisani hawaniambii chochote, sasa huyu nimemuona angalau anaelekea, alafu ni mpole mno, yaani ni mpole kuliko hata wakaka wenyewe kanisani. Alafu huyu, yani mchungaji huyu, yani maombi tu nikifunga, yani siku mbili tatu anaokoka. Kwa hiyo wamedanganyana. Kijana anakuja kanisani anakata shauri pale mbele kabisa, ukimtizama ndani roho yako unajiuliza huyu kaja kukata shauri ameelewa alichoshuhudiwa? Mnamtia darasa la waongofu wapya, kumbe amekuja na ajenda nyingine. Na siku hizi mnajua mtindo wenyewe, kama binti huko keko juu, kijana wakishajipanga haji keko juu, mchungaji atamshtukia, anakwenda DIC posta. Kwa hiyo akiwa kule anaonekana kijana decent, hamna chochote wala hana mpango wa mahusiano. Baada ya miezi mitatu anasema, unajua mchungaji, kuna binti nilikuwa namuonaona tulikuwa chuoni, naona mimi sasa nimeokoka, nafikiri mimi mambo yangu yatakaa vizuri. Na mchungaji kama umekaa sio vizuri sana, unamwambia tunamtia moyo. Na tunapenda kuwatia moyo. Haleluya. Unabeba msiba wako mwenyewe. Huwezi kumdanganya Mungu, wala huwezi kumdanganya mtumishi wa Mungu. It's your life. Kama unataka kwamba awe ni mchumba wako na hajaokoka, sio mchukue tu mwende kwa area commissioner. Mbona unatafuta matatizo ambayo wala hayana sababu? Eti mpendwa, ni kama kwenda kanisani. Kama huendi mbinguni unakwenda kanisani kutafuta nini? Hatoke. Nataka mpone. Yaani ninawapenda na nawaonea shauku na wivu wa Bwana, kwa sababu najua mnaweza. Haleluya. Kwa hiyo tusifungiwe nira na wasioamini. Simply maana yake Hauwezi kuwa na mahusiano na mtu asiyeamini. Finished. Zaidi ya hapo nitaongeza maneno yangu mwenyewe. Kwa kama hajaamini, hajaokoka, achana naye. Kuna wenzako leo wanalia, wanaambiwa hamie chumba cha watoto, wala hufukuzwi mbali. Nafikiri mtu akiwa ni mzambi tena wewe umeokoka vizuri, ndio wanawaonea kule, nakwambia hamie chumba cha watoto mama. Kwani si ulitaka asiyeokoka? Mimi sijaokoka bwana. Haya ndio mambo yetu tunafanya, kuliko nikae niwe sijui na nyumba iko wapi iko nini. Kwa hiyo inakuja bedroom kwako. Yanatokea, sio hadithi. Hello? Kwa kama unataka mziki huo upo unakusubiri, lakini Mungu anatuleta kwenye semina kama hizi ili atupe hekima, ili atuepushe na machozi, ili atupe furaha ya kweli, ili atupe ndoa zenye amani na furaha. Haleluya. Kwa hiyo nilipoona baadhi ya maswali sikushangaa, na maswali mengi yana maswali ya majibu mazuri. Kwa mfano, anasema kijana anatakiwa kufuata hatua zipi anapotaka kuchumbia? Nakwambia hatua ya kwanza, hakikisha wokovu wako tu. Kwa sababu ukishahakiki wokovu wako, Roho Mtakatifu atazungumza na wewe. Sasa Roho Mtakatifu anachagulia mimi mke. Kwani alipokuwa anaumba Hawa kwa Adam, kuna mtu alikuwepo pale kumshauri? Ndio option nzuri zaidi. Kama Mungu akikuongoza uko salama. Haleluya. Kwa hiyo yapo mambo mengi na naamini kuna mengine ambayo tulizungumza kule kwa wakaka na huku kwa wadada. Lakini kitu cha msingi cha kwanza, hakikisha wokovu wako. Na pili, unapoanza kuchukua tu hatua ya kwanza, jaribu kumhakiki wokovu wake huyu mpendwa mwingine. Siku hizi kuna wokovu wa aina nyingi, lakini wokovu ule Bwana Yesu anaoleta uko wa aina moja tu. Kwa hiyo ukishajihakikisha mwenyewe, basi muombe Mungu ili umhakiki na mwingine uone kwamba itakuwa. Kwa hiyo hatua za kufuata kwa kweli, kama ni kwa upana, yapo mambo na kuna maswali mengine labda yatakusaidia kuongezea kwenye jibu hilo, kwamba sasa nimemwona binti, niko vizuri, uko vizuri, sasa hapa naanzia wapi? Kwa sababu wakati mwingine pana utata. Je, mchumba ni hadi anapotambulishwa kwa wazazi? Mahusiano kabla ya hapo ni dhambi? Hakuna. Kwanza tuelewe kwamba mchumba ni kitu kinahitaji kuwa defined. Nyinyi wasomi mnaelewa. Na inawezekana definition yangu mimi na definition yako wewe zikawa tofauti. Kwa hiyo kuna mwingine akishakuwa na urafiki tu anasema ni uchumba. Lakini kwenye makanisa yaliyo mengi ya Kipentecost huwa mtu ambaye wameisha kaa, wametazamana, wamepatana, wameweka wazi kwa watumishi wa Mungu, wameweka wazi kwa wazazi, na wamekwenda wamejitambulisha. Baada ya pale wanarudi sasa kanisani au mahali wanapochagua wao kwenda kutangazia dunia rasmi kwamba Eliza ni mchumba wangu. Haleluya. Na hili tuliliweka au liliwekwa na kanisa kwa sababu kulikuwa na matapeli wengi. Sasa mkishaleta mtu kanisani mnatangaza huyu ni mchumba. Baada ya wiki mbili uchumba umevunjika. Sasa sijui kwenye makanisa mengine, lakini kwenye kanisa lile ambalo sisi tunatumika kwa kipindi hiki, mpaka huo umelipa mahari, mpaka barua itoke kwa mzazi wa binti kwamba huyu kijana yuko committed, na sasa mnaanza mchakato wa kupanga kwa ajili ya harusi. Ndio tunasema huyu ni mchumba wake. Decision made. Hatutegemei kivuli tena cha kugeuka geuka. Kwa hiyo sasa tuchukulie definition ya jumla au maelezo ya jumla kwamba sasa huyu aliyeuliza kwamba je, mchumba ni hadi anapotambulishwa kwa wazazi, ni jibu kwamba inategemea na wewe mwenyewe na tafsiri yako. Lakini kwa kweli kama ni kitu ambacho kiko serious, kinaonekana kwamba hiki kitu kweli watu wamemaanisha wanapokiweka wazi. Mimi wana encourage vijana pale kanisani, ukishaanza mahusiano sio dhambi kuja kwa mchungaji, ni mshauri. Kwa mtumie mchungaji wako. Oh, mmoja kaambia, oh mchungaji, unajua bana, sasa naweza nikaja baada ya wiki mbili mambo yamegeuka, sasa nitajisikia embarrassed. Kumbe unaanza mahusiano nayo kuja kuvunjika, hujafundishwa vizuri. Lakini watu wanaofundishwa vizuri wanakuwa wamejipanga kisawasawa.
Hao wadada mlionao fellowship kwa vijana, nilikuwa nawaambia jana, labda nirudie kidogo, mnawaona kila siku. Sasa sio pambio tu, wakati mwingine mnakaa mnazungumza, hata kama sio kwenye discussion groups, unafuatilia, unajenga, wazungu wanaita rapport. Lazima ujenge kitu fulani ambacho yule dada atakuwa anajua kwamba kuna kaka anaitwa Benedicto hapa darasani. Sasa wewe hata kujua hajui, unakuta unamgonga tu mdii, dada mimi nataka wewe mchumba wako wewe. Labda naye awe na matatizo. Nasema utampa shida kweli, hata Roho Mtakatifu akizungumza naye kujua kama ni Roho Mtakatifu anaweza akakemea. Kwa hiyo muwe wazi. Problem kubwa ya sasa hivi ni kwamba mahusiano yamechafuka. Kwa hiyo vijana hawako wazi kwa sababu dhamiri zao haziko huru. Lakini mimi nimempenda msichana na I'm serious, najua kwamba huyu namtarget kwa ajili ya maisha yangu yanayoendelea. Kwa nini simwambie baba yangu wa kiroho au mama yangu wa kiroho kwamba this is the girl of my choice, na yeye atie tiki? Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu. Je, ni dhambi kuolewa na mtu ambaye ni wa dhehebu lingine? Sasa nisikilize vizuri kwa makini, maana tumesema msifungiwe nira na wasioamini. Siku za leo challenge kubwa zaidi ni wale ambao hawajaokoka walioko katika makanisa yetu ya Kipentecost. Au hawapo? Si mnawajua? Ambao Jumapili pambio kwa sana, na Jumatatu akikukuta kwenye nani lugha yake tu anayokuambia ambao mchungaji haijui, unajua kwamba huyo kaka bado. Yaani wale ni hatari zaidi, kwa sababu wale tunaona hata kwa rangi kwamba wale hawajaokoka, hao tunaona kama wameokoka. Biblia haisemi usifungiwe nira na mtu wa dhehebu lingine. Nasema usifungiwe nira na asiye amini. Kwa hata kama ni mtu wa dhehebu langu, kama haamini hakufai, kwa sababu bado hayuko kwenye control ya Roho Mtakatifu. Unajua maana ya kutofungiwa nira na mtu asiyeamini? Kwanza uchanganye ibada, lakini maana yake yule mtu mwingine huhitaji wewe kumsimamia, anasimamiwa na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa wewe huna shida, huwezi ukakaa amechelewa kidogo tu unaanza kufikiria sijui yani amepitia njia gani, maskini yule mtu ameokoka anasimamiwa na Roho Mtakatifu, na mashaka gani? Kwa hiyo tunaishi kwa raha kwa sababu tunaaminiana, kwa sababu sisi wenyewe tunajiaminisha mbele za Mungu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sasa ile kuona mtu wa kanisa fulani labda lenye jina fulani inaweza ikakupa indication kwamba naona kama hii iko mbali sana, lakini siweke msisitizo hapo. Msisitizo niweke kwamba unaye kiongozi wa kiroho. Ukifika mahali kwenye masuala haya kama kuna kautata, kwa hiyo achana na huo uchafu kabisa, kwa sababu sasa muda wetu hatuzungumzi mambo ya specific, ndio maana nayataja tu, lakini achana nayo, ni sumu kwenye sheria zetu mpaka leo. Kuangalia picha chafu ni kosa la jinai, na kuna wengine ambao ndio wanaozitengeneza. Dunia imeharibika na dunia haiwezi kuboreka zaidi. Biblia inasema mwenye dhambi atazidi kutenda dhambi, lakini pia na mtakatifu atazidi kujitakasa. Haleluya. Kwa ukimbie mambo haya ili uweze kuishi katika usafi, ili Roho Mtakatifu ndani yako asihuzunike na aweze kukubeba. Mtu mmoja ameuliza swali linalofuata, je, kama binti amejitunza miaka yake yote halafu anapokwenda kuolewa usiku wake wa ndoa ule damu isionekane? Nafikiri watu wazima alivyouliza hivyo ameuliza hivyo hivyo, na mimi mnaelewa maana yake ni nini. Inakuwaje? Nasema hivi, hakuna chochote cha inakuwaje. Haleluya. Wale mashangazi wakwenda na vitambaa siku ya siku bado wapo? Kama hawapo, kwanza hawapo. Kwa hiyo msitafute matatizo. Kisayansi, binti anaweza akapoteza bikira hata kwa kubeba vitu vizito tu kama ndoo za maji anapokuwa katika shughuli za kawaida kijijini. Kwa hiyo sio lazima kabisa kwamba mtu amekuwa katika hali hiyo kwa sababu alipotea njia. Lakini siku za leo mnafahamu vijana wa kiume ni watoto wa kike wanaotafuta vijana wa kiume. Imegeuka dunia. Mmoja alikuwa anazungumza naye, binti ameokoka, ananiambia mchungaji, nina shida, niombeni sasa Kwa sababu ninashindwa kujizuia, ninashindwa yani matatizo tutafika hapo tunapozungumza kipengele kinachofuata, lakini jitunze na hayo mambo mengine usiyafuatilie sana, kwa sababu yatakuchanganya tu. Unatafuta sijui vitu gani na vitu gani. Damu alishamwaga Bwana Yesu mara moja pale msalabani, imetosha. Haleluya. Mmoja ni kijana wa kiume ameuliza, mchungaji, nitaepukaje kuingia katika mahusiano na mwanamke mwanaume? Nafikiri alikuwa anamaanisha lesbians. Wapendwa watu wa Mungu, ni jambo la kweli tena la kusikitisha sana. Asubuhi nilikuwa nasikiliza binti mmoja alizungumza, sio binti mdogo, atakuwa na miaka labda kwenye 40 hivi au kuendelea. Anazungumza mambo yaliyomtokea alipokuwa mtoto, na alizungumza akafika mahali akaanza kulia kwenye redio tu, na anasema hivi, yeye alikulia kwa babake mdogo. Sasa sikuishi maisha ya raha, nimeteswa sana, lakini pale ndani alikuja wakati fulani house girl. Yule house girl alipokuja, kwa sababu nilikuwa nalala naye chumbani usiku akiwa mtoto mdogo, yuko darasa sijui la 3 au kitu kama hivi, akaanza kumfanyia vitendo vya ngono ya jinsia moja. Ameendelea hivyo mpaka amemaliza primary school. Anasema kulikuwa na mdogo wake mwingine, si mtoto wa mjomba, naye alikuja akaja kufikia pale, naye akawa anakaa mnenda, na yeye mwenyewe akawa anafanyiwa vitendo hivyo. Na anasema nilikuwa nafikiri ni mambo ya kawaida mpaka nimekuwa mama mzima, nimeolewa. Nilipokuja kupata mtoto wangu wa kike, anasema nimeteseka sana, afadhali labda ningepata mtoto wa kiume. Siamini mtu yeyote. Sasa wengine wameingia kwenye matatizo hayo wakati wakiwa katika umri ambao hawawezi kupambanua jema na baya. Wapo hata vijana wa kiume waliotendwa, wapo na wapo kwenye jamii, na hatuwezi kusema hawamo makanisani. Lakini tumesoma katika kipengele hiki, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kama umepata shida katika maisha yako ukatendwa, mwingine akasema mimi na nyumbani kwetu, wiki unajua ni wiki ya watoto, kwa hiyo walikuwa wanazungumza sana habari hizi. Sisi tumezaliwa mabinti, amesema mabinti watatu, na baba yao alikuwa anatembea nao toka wakiwa ni wadogo wa miaka 5, na ni wote. Sasa unaposikia mambo kama hayo, huwezi kusema hayamo kanisani, lakini hawawezi kusema, hawasemagi, wanakaa nayo, yanawaumiza, na baadaye wanaingia nayo kwenye ndoa zao, na kunakuwa na matatizo ambayo labda wanaume au wake zao hawawezi kuyatafsiri kwa sababu hawayasemi. Mwambie Bwana Yesu. Haleluya. Wanadamu wanaweza sikuelewe, lakini Bwana anajua. Sio kosa lako. It was not your mistake. Inawezekana ukajichukia kabisa na ukasema sitaki kuolewa, kwa sababu kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa hana akili akufanyia vibaya ukiwa mdogo. Kuolewa ni haki yako. Ilikuwa sio kosa lako, ilikuwa ni kosa la huyo ibilisi. Jisamehe mwenyewe, jitazame katika thamani yako Mungu aliyokupa. Na Mungu ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha, atakusaidia. Lakini mithali umeokoka, hebu enenda katika usafi. Swala la kushiriki ngono kabla ya kuolewa au kuoa ni dhambi, ni zinaa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Ikimbieni zinaa, ndio Biblia inavyotufundisha. Kwa hiyo jitahidi, pigana. Hata wanaofanya vizuri sio kwa sababu hatukupata changamoto kwenye maisha, lakini tulimwamini Mungu na akatusaidia. Unaweza kumwamini na kumwekea tumaini lako na akakuvusha. Haleluya. Kwa sababu tunapozungumzia mahusiano, wakati mwingine Unakuta mahusiano hayaendi vizuri, lakini ni kwa sababu ya mambo ya zamani ya kwenye historia. Sasa wewe ukigundua kwamba mwenzako alipita magumu fulani, usihesabu hiyo dhambi juu yake. Jihesabu kama mtumishi Mungu aliyekuamini kwamba unaweza ukawa na mtu huyo na ukamtia moyo na ukamuinua moyo wake, provided amejikita kwa Bwana Yesu, anaweza kuinuka tena, anaweza kusimama tena, na anaweza akawa baraka sana